Mizizi ya habari. Na vijana katika eneo bunge la Rongo, kaunti ya Migori, wametaka kuongezwa kwa upatikanaji wa taarifa sahihi, elimu ya stadi za maisha pamoja na huduma rafiki kwa vijana ili kukabili mimba za mapema, maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukatili wa kijinsia. Wito huo umekuja baada ya shirika la Youths for a Sustainable World umezindua mpango maalum unaolenga kuwawezesha vijana. Tazama.
Vijana katika eneo bunge la Rongo, kaunti ya Migori, wametaka kuongezwa kwa uwekezaji katika uwezeshaji wa vijana, elimu ya stadi za maisha na upatikanaji wa taarifa sahihi ili kusaidia kukabili changamoto zinazoathiri maisha yao. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, wakilishi wa vijana Vincent Owino amebainisha kuwa mpango huo utajikita katika kutoa elimu kwa vijana ambayo itawawezesha kukabili changamoto za baadaye kwa njia inayofaa.
And the strategic plan that we are launching today is a turnaround because it focuses on prevention, education and empowerment. It ensures that the youths are empowered to tackle these challenges for a safer and a healthy environment.
Hata hivyo, vijana wameeleza kuwa kunahitajika taarifa zaidi sahihi na huduma zinazopatikana kwa urahisi na zilizo rafiki kwa vijana ili kuwawezesha kufanya maamuzi yaliyo na taarifa, kuzuia mimba za mapema na maambukizi vya virusi vya ukimwi, kuelewa haki zao na kuripoti kesi za ukatili wa jinsia.
YSW program has impacted me with many things. Number one, self-confidence. Today I can stand before the people and talk confidently. Number two, empowerment. The YSW programs always give us support and economic empowerment. Like the other year, they introduced us into poultry and also agriculture.
Mkurugenzi wa elimu wa eneo bunge la Rongo, Daniel Onyango, amesema utafiti uliofanywa na Youth for a Sustainable World unaonyesha kuwa kiwango cha wanafunzi wanaoacha shule kimepungua kutoka asilimia 7 hadi asilimia 5.
SW are integrated in the ministry curriculum, and we are guided by KICD, and our duty on the ground is to ensure there is proper implementation of the ministry guidelines and policies. Research done by YSW is that dropout is at zero, it's at 7%, and the number seems to be low, and they are working towards to ensure that it has reduced to 5%.
Wadau wameeleza kuwa kuzuia mapengo ya taarifa na kupanua huduma kwa vijana kutakuwa muhimu katika kuwawezesha vijana kupunguza mimba za mapema na maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na kuhakikisha wanafunzi wengi zaidi wame.